Singida oye! Samia oye! Ndugu zangu wana Singida, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu hapa nizungumze mambo matatu.
Kabisa.
Jambo la kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kutoa shukrani za dhati kwenu ninyi wana Singida, wana CCM na wananchi wa Singida.
Amina.
Tumekuwa nanyi katika kipindi cha miaka 10, tumefanya mambo mengi sana. Mungu awabariki. Lakini la pili, lazima tumpongeze sana na tukipongeze chama chetu cha Mapinduzi.
Ndio.
Kimefanya uteuzi mzuri na kumleta dada yetu Yagi Maulid Kiaratu. Pigeni makofi mengi sana. Lakini ndugu zangu, shukrani zangu hizi pamoja na pongezi, ninakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi katika kipindi chote hichi cha miaka 10, lakini nichukue miaka hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili ndio jimbo pekee lililopata fedha nyingi za miradi zaidi ya bilioni 200. Pigeni makofi mengi. Katika mkoa huu wa Singida, hili ndio jimbo lililopata fedha nyingi kuliko jimbo lolote. Kazi hii tuliyoifanya, kumekuwa na miradi mingi. Hatukuwa na hospitali ya wilaya, leo tunayo. Tuna vituo vya afya 4 vipya, lakini tuna shule za sekondari za kidato cha 5 na 6. Sasa zimekuwa 6 kutoka moja ambayo ilikuwa Mwenge Sekondari. Lakini tunavyozungumza sasa, tumebakisha mitaa miwili tu ndo haina umeme. Vijiji 19 vina umeme, mitaa 51 na umeme. Mpigeni makofi Daktari Samia Suluhu. Tumebakisha vitongoji 15. Nataka niwaambie, hii ni kama mbio za kijiti. Ukianza, anayeanza ana kasi, lakini anayepokea ana kasi zaidi. Sasa kijiti hichi amekipokea dada yetu Maulid Kiaratu. Naomba muondoe shaka, haya yaliyobaki yote yatakamilika na Singida itaendelea kung'ara. CCM oye! Nataka nimalizie kwa kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kura. Tarehe 9 kwetu itakuwa tarehe ya kihistoria. Tarehe ya kihistoria kwa sababu tumepata miradi mingi, tumepata fedha nyingi. Tunapaswa kuanzia Kisaki mpaka unakuja Bombardier. Tumepanga foleni, tunampokea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpe heshima hiyo. Heshima pekee anayoistahili kwetu, kwanza ni mapokezi, ya pili ni kwenda kupiga kura za kutosha. Nataka niwaambie ndugu zangu, jambo moja la msingi, yako mengi ameyafanya kwenye elimu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasimamia elimu bungeni, makamu mwenyekiti kwenye kamati ya kudumu ya Bunge. Amefanya mapinduzi makubwa kwenye elimu nchi hii. Leo tunazungumza mbali na shule unazoziona, tunazungumza kijana anamaliza kidato cha 4 anakwenda shule ya ufundi, tuna shule ya amali, kuna vyuo vya kati. Akimaliza kijana anajiajiri mwenyewe, anao ujuzi wa kufanya, tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Kazi hii ameifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi. Ndugu mwenyekiti, namalizia na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alisema wako watu watatu wanapaswa kuonewa huruma. Na kwa nini waonewe huruma? Wameifanya kazi yao vizuri wakati wa kazi zao wanazifanya. Hawapasi uonyeshe kejeli, hupasi uonyeshe kidole. Moja ni mtu tajiri aliyefilisika kwenda kuishi kwenye umaskini. Wakati wa uhai wake akiwa tajiri, ameshirikiana na watu, kafanya kazi nyingi sana, akasaidia watu. Mwenyezi Mungu kampa mtihani, amefilisika. Mwingine ni msomi, kaenda kuishi kwa wajinga. Wakati wa usomi wake, na usomi ndio jambo tunalolizingatia, alifanya mengi na alitumia fikira yake. Sasa ameenda kuishi kwa wajinga, sisi tunapaswa kumhurumia na sio kumkejeli. Lakini watatu ni mtu aliyekuwa na cheo akakosa cheo, kama mimi Mussa Sima. Pigeni makofi mengi. Unajua, haya ni mtume, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakati umefika, Mwenyezi Mungu anakupa mtihani. Watu uliokuwa unawaongoza wanapaswa kukuonea huruma. Mlango mmoja ukifungwa, mwingine yuko wazi. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asante sana ndugu mwenyekiti.
Kwa moja, si ndio? Hatuwezi tukaingia wote kwenye ubunge, itakuwa tabu.
Kwa hiyo CCM imechagua na tunatakiwa tuunge mkono. Nitakuwa sina mengi, niwaombe.
Mkono. Na kama tutasema kwamba tumekomaa kisiasa alafu tusiweze kuvunja makundi na kuwa kitu kimoja, tutaulizana ukomavu wetu uko wapi? Lazima sasa tuonyeshe kivitendo kwamba tuko pamoja, maana sasa hivi chama ndicho kilichoshinda na wala sio Mheshimiwa Yagi. Tuwe kitu kimoja kidhati kabisa mpaka kwenye mioyo yetu. Kwa kufupisha, tumeambiwa hivi, kura siku ile tuangalie nembo ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia tunatia tiki, Mheshimiwa Yagi tunatia tiki, na madiwani wetu tunatia tiki. Alafu tusipepese kwingine. Nembo yetu ni ya kijani nafahamu.
Naitwa Philemon Josephat Kiemi. Kwa jina la kazi naitwa Ifoneo. Ifoneo ni sehemu yoyote ambayo unaweza kujificha adui asikuone kabisa wakati wa vita. Ifoneo ni mtu yoyote yule aliyekusaidia wakati wowote ule, wakati una shida yoyote. Neno la Kinyaturu lenye asili ya hapa, na mimi majina ya nyumbani naitwa Senge Senge Kiemi. Nilichukua fomu kama kawaida. Nisiseme mambo mengi sana. Lissu amesema mambo ambayo ningesema, sirudii. Ninachoweza kusema kutokana na taaluma yangu na uzoefu wangu ni kwamba kila mtu anatakiwa aishi na ndugu zake, majirani zake vizuri. Aishi vizuri. Kwa hiyo jirani zangu mimi ndio nyie wote. Kwa hiyo naishi na watu vizuri. Kuna kawimbo fulani kalipigwa zamani kanasema, nilipomaliza masomo nilipata kazi, sasa naishi na watu vizuri, si ndio eh? Kwa hiyo huwezi ukaomba ushirikiano mzuri bila kuwa na mawasiliano mzuri.
Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Singida, mjomba wangu Martha Moses Mlata, anaijua Singida vizuri na mimi naijua Singida kindakindaki. Ili vibe hili sio la Singida mjini hili. Kuna nini? Hebu turudie tena. Singida mjini oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Barnabas John Masawe, Human Resource Management. Nianze kwa shukrani na unajua kule Mwongogo alisemaje? Na nyie muwe mnasikiliza sikiliza na sio mnakakaa. Sikia, siwezi nikakaa hapa nikaongea ongea afu nikaondoka. Nataka nitoe elimu kidogo.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, diwani wangu ni Masawe, na mimi nataka nikwambie ndio diwani yuko na afya. Nitakuomba ile tarehe ambayo mama yetu anakuja, Chifu Hangaya na rais wetu, wazee wa Singida na wananchi tumekubaliana tukutume wewe ndio spika yetu, umweleze tunamshukuru sana kwa kututeulia Dr. Emmanuel Nchimbi, kijana aliyesoma hapa, na kwa sababu hiyo
Lakini tuchague Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwenyekiti, mimi naomba nione kura za Dr. Samia jamani. Mikono manispaa, kura za Dr. Samia. Dr. Samia oye! Tatu ziko wapi jamani? Kura za mama Yagi. La mwisho kabisa. Niseme hivi, naomba tujitokeze kupiga kura. Tusiseme Yagi kashinda, Mama Samia kashinda. Tujitokeze kupiga kura, lakini naomba mtambue uwepo wa madiwani wanawake wa manispaa ya Singida. Naomba wote mpunge mkono jamani, madiwani wetu bomba kabisa, nikiongozwa na mimi mbunge wao wanawake. Nawashukuru sana manispaa. Nasema hivi, maendeleo oye! Mwenyekiti wetu oye! Asanteni sana.
Mimi nikiwa
Ukurasa wa 22, yeye alikuwa ukurasa wa 66. Nadhani mnaona spidi yake ilivyo ya hali ya juu. Ni mama wa viwango, ni mama wa spidi, ni mama anayechapa kazi. Kwa kuona tu ile ilani alivyoichakata ndani ya dakika 5, yuko ukurasa wa 47, mimi niko ukurasa wa 20. Nikasema hakika Singida mjini imepata jembe kweli kweli. CCM oye! CCM safi! Kwa sababu mkutano huu ni wa mwenyekiti na mgombea wetu ambaye ni Mwanamali ana mambo mazuri na mengi ya kuzungumza, kuambia wanamjini kwamba sasa tunaenda mbele, ile gurudumu la maendeleo sasa limefika mahali pake. CCM oye! Kwa hayo machache nashukuru sana.